Wale wafuatiliaji wa muziki tunamfahamu Mr Nice ni moja kati ya msanii ambaye kipindi cha nyuma alifanya vizuri sana. Nadhani wale ambao walikuwa wapo kipindi hicho, Mr Nice ana hit kama alivyo Diamond hivi leo. Kikulacho ni moja kati ya nyimbo ambayo ilifanya vizuri sana na nyinginezo nyingi ambazo zilifanya vizuri za Mr Nice. Na kipindi hicho alipiga shows nyingi sana. Mr Nice alikuwa analinganishwa na msanii kutoka Uganda Chameleone ambaye naye alikuwa anafanya vizuri huko kwa miaka ile. Lakini sasa hivi game imebadilika kabisa na walioko trending ama ambao wanafanya vizuri kwenye nchi ya Tanzania ni wengine na ni wakubwa na ni wengi. Kubwa zaidi ni kwamba Marioo kaamua kumshirikisha Mr Nice kwenye nyimbo yake. Sasa hii ni heshima kabisa kuona wasanii ambao wana hit sasa hivi wanawashirikisha wale ambao walipotea kipindi cha nyuma, kwa sababu kwa sasa hivi game imebadilika kabisa. Mziki uliokuwa unafanyika zamani tofauti na unaofanyika sasa hivi. Kwa hiyo hii ni heshima kuona Marioo pia anamuita na kumweka kwenye nyimbo ili aweze kumsaidia, kwa sababu sasa hivi Mr Nice amefulia. Nadhani hata kwenye nyimbo Harmonize uliona ameplay party mle, ni kama ni mtu ambaye alikuwa na pesa lakini baadaye kafulia. Na ni kweli kabisa kwenye maisha uhalisia ukiangalia Mr Nice sasa hivi ameshuka tofauti na kipindi cha nyuma alivyokuwa anaumiza sana katika sekta ya muziki. Sasa kuna ujumbe ambao ameuandika hapa kupitia Instagram ambapo ni kama shukrani kwa kuonesha kwamba Marioo amefanya kitu kikubwa. Amesema hivi: ni heshima kubwa sana kutoka kwa mdogo wangu Marioo aliponitafuta na kuniambia kuna kazi anataka tufanye. Nikajiuliza tunafanya nyimbo gani pamoja? Ila mpaka sasa siwezi kuchelewa kusema kuwa tumefanya nyimbo kubwa na itafanya vizuri sana na ndiyo funga mwaka wa mwaka 2023 kuelekea 2024. Tell me that you are ready for us. Hayo ni maneno ambayo ameyasindikiza Mr Nice kupitia Instagram na kuweka pia cover ya nyimbo ambayo wameifanya. Jina la nyimbo bado haijajulikana kwa sababu wameposti tu Marioo featuring Mr Nice, lakini sijajua nyimbo itakuwa inaitwa vipi kwa sababu pia hawajataka kutuweka wazi kuhusiana na jina la nyimbo. Lakini all ni all kwamba Marioo amefanya kitu kizuri kumshirikisha Mr Nice kwa sababu hapa kati hajaonesha kabisa nyimbo yoyote ambayo ipo kwenye chati, ama ni kama vile hafanyi nyimbo kabisa, yani kama alishaacha kuwa msanii. Lakini cha ajabu ni kwamba Marioo kamshirikisha. Sasa tutarajie tu pia kusikia goma hili litakavyokuwa na litakavyoenda. Kumbuka Marioo ni mtu ambaye anapiga mapiano sana. Sasa sijajua ili beat litakuwa ni la mapiano pia ama ataingia kule ambako Marioo tulikuwa tunamjua kipindi cha nyuma, kwa sababu ameshirikiana pia na Mr Nice ambaye kipindi hicho walikuwa hivyo. Huwezi jua kwa sababu pia Mr Nice naye ni mtu wa bang. Nyimbo zake kama unazikumbuka vizuri zilikuwa ni za mwendo kasi mzee. Okay. Usisahau kudrop comment kwenye upande wa comment kuhusiana na hiki. Wewe unaonaje, ni vyema kabisa kumshirikisha kwenye nyimbo yake ama Mr Nice ndo alitakiwa kumshirikisha Marioo kwenye muziki? Drop comment chochote kile ambacho unahisi wewe kiko sawa. Don't forget to subscribe kama ni mara yako ya kwanza. Asante sana na tukutane tena wakati ujao.